Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika tena sana wakati huu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Olela. Ninambariki Mungu sana, ninakushukuru na wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia katika channel hii ya Christian Sword of the Spirit. Karibu sana. Hapa ni mahali pa kujifunza neno la Mungu, mahali pa kumsikia Mungu, na usichoke kuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoanza somo letu, ninakukaribisha ukapate kusubscribe, ukapate kulike, ukapate kuweka comment yoyote ile Mungu atakayokubariki. Lakini pia ninaomba ukashare somo hili pamoja na mtu mwingine, kwa sababu unapoenda kushare somo hili pamoja na mtu mwingine ni sawa na wewe kupeleka injili pamoja na mimi. Kwa hiyo na wewe unakuwa umetumika na umemtumikia Mungu wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kujifunza somo zuri sana ambalo lina title karama ya kunena kwa lugha. Bashataka. Karama ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujaendelea, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu. Uingie, useme nasi na uongee nasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Karama ya kunena kwa lugha. Unajua, mara nyingi watu wamekuwa wakiona watu wananena kwa lugha, na wengine wamekuwa hawaelewi chanzo cha hii kunena kwa lugha, na wengine wanakuwa hawaelewi, je, hii lugha ni lugha gani? Je, hii ndio lugha ya Kikristo? Maana kuna mwingine anasema hii itakuwa ni ile lugha ya Kikristo. Mwingine anasema hawa kwani wanakuwaga wanafanya nini? Yani mimi wanakuwa siwaelewi, wanakuwa kama vile wanaitoa wapi hii lugha, alafu ina maana gani? Yaani unakuta mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha ni karama. Sasa karama maana yake ni nini? Karama ni zawadi ambayo Mungu anaitoa kwa mtu, na hii ni karama ambayo ni ya bure. Kwa hiyo ni moja ya zile karama ambazo Roho wa Mungu anazitoa na kumpa Mungu kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama huwa zinatolewa bila majuto. Karama ambazo anazitoa Mungu, ukisoma kwenye ile Warumi 11:29, nenda kasome. Karama hizi zinatolewa huwa hazina majuto ndani yake. Yaani Mungu anapokuwa anatoa karama hizi, Mungu anapokuwa ameziassign karama hizi kwa mtu, ikija ndani mwako haitoi wala haileti majuto. Moja ya ishara ya kwamba kile ulichopewa, kipawa ulichopewa na Mungu kinatoka juu, moja ya ishara ni kwamba kipawa hiki hakileti majuto ndani yake. Hiyo ni moja ya ishara. Kwa hiyo kipawa au karama yoyote itokayo juu haina majuto ndani yake. Iwapo karama, kipawa kinaleta majuto, hicho sio kipawa wala karama itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama hizi ni nyingi. Kwa mfano, kuna karama ya uzima wa milele ambayo hiyo tunaiangalia, tunaiona kwenye Warumi 6:23, unaweza kwenda kusoma. Kuna karama ya neema. Neema pia ni karama na ni karama ya Mungu ambayo ni Warumi 5:10. Kuna karama ya kufurahia mali alizokupa Mungu. Kwa hiyo chochote kile ambacho amekitoa Mungu, nikimaanisha mali, mali inamaanisha fedha, mali ambazo ni kama nyumba, magari, sijui nini, mashamba, chochote kile ambacho amekitoa Mungu, hivi vitu vyote ni karama. Yaani sio hivi vitu unavyopewa ni karama, bali ile kufurahia kile unachopewa ni karama. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote ambacho Mungu anakupa hakina majuto ndani yake. Iwe umepewa, umebarikiwa kwa habari ya ndoa, Uwe umebarikiwa. Unajuaje kwamba pito unalolipita ni testi tu, au pito unalolipita ni adui? Je, kuna majuto kwamba unajuta kwamba hii ni ndoa nimeingia, ninapata majuto ndani yake? Kile alichokitoa Mungu hakina majuto, hata kama utapita kwenye mapito, utapita kwenye majaribu, utasema hili litapita, kwa sababu hicho ulicho nacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya ishara ya kile ambacho unacho, ambacho Mungu amekupa bure, hakina majuto ndani yake. Haleluya, haleluya. Lakini pia kuna karama nyingine ambazo zimetolewa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni Mungu huyo huyo, lakini pale Bwana Yesu alipopaa akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Huyo Roho wa Mungu alipokuja aligawa vipawa, na hivyo vipawa au karama hizo zawadi, kuna karama mbalimbali: kuponya wagonjwa, kutia moyo, kusaidia, kunena kwa lugha, kupambanua roho, kuponya wagonjwa, kufasili, masaidiano. Zote hizo ni karama. Lakini leo tunaenda kuzungumzia karama ya Roho Mtakatifu. Karama hii ambayo pia ni ishara kwa wasioamini, ni ishara ya kwamba huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa katika kunena kwa lugha, kuna kunena kwa lugha nikimaanisha kwamba unaongea lugha ambayo sio ya kwako, na mara nyingi inakuwa ni ishara kwa wasioamini kujua kwamba hapa Mungu yupo. Sasa hiyo ishara ya kunena lugha ya watu wengine ninamaanisha, mfano mimi sijui kabisa Kichina kabisa, lakini katika kuomba kwangu unakuta mahali pale tulipo, labda kanisani, ameingia Mchina au ameingia Mjapani na hajaokoka, au hata kama ameokoka, lakini kuna jambo Mungu huwa anazungumza naye, yeye anakuwa mbishi. Mungu anaanza kuzungumza, anatumia kinywa changu kuzungumza Kichina kabisa, sentensi, na yule mtu anasikia kama ninavyoongea mimi Kiswahili. Unakuta mimi sijui Kimakonde kabisa, lakini anakuja mtu ambaye ni Makonde ambaye hajaokoka, anaanza kusikia ninaongea Kimakonde, ninasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, unapaswa kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana Yesu Kristo yu karibu kuja. Yule mtu anapata ule ujumbe baadaye, kwanza ananifahamu mimi, huyu toka lini anajua Kimakonde? Au huyu anajua Kichina, huyu anajua Kiarabu, huyu toka lini anajua hii lugha? Kwa hiyo yule mtu anakuwa convinced kwamba aliyekuwa akisema na yeye pale ni Mungu, kwa maana Mungu amemueleza kwa habari zake. Kwa hiyo hii inakuwa ni ishara kwa wale wasioamini. Lakini kuna lugha ambayo ni lugha ya Mungu mwenyewe. Hiyo lugha ya Mungu mwenyewe ni lugha ambayo Roho wa Mungu anakuombea. Ndio pale tunasema kwamba Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unajua kuna namna fulani unaweza ukanena kwa lugha shapataya, ndani mwako ukasikia kulia, ukalia, machozi yanakutoka. Yaani watu wanaweza kukaa pembeni yako wakafikiri kwamba you have a broken heart. Yaani wakafikiri kwamba sijui kafanya nini maskini, sijui ameachwa, sijui ana shida gani, sijui ana hela. Kumbe wewe ni Roho Mtakatifu anaomba kwa ajili yako kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na wala wewe mwenyewe huwezi kujizuia. Kwa hiyo inakuja ile lugha ya Mungu ambayo wewe unaoiongea hauielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni lugha ya kimungu pekee. Na Kwa nini hii lugha tunasema kuna umuhimu sana wa kuitafsiri? Na Paulo alikuwa anasisitiza sana kuitafsiri. Ukiangalia alivyokuwa akiwaambia kwenye kanisa la Wakorinto, alikuwa akiwasisitiza sana juu ya kuitafsiri lugha. Kwa nini alikuwa anawasisitiza kuitafsiri lugha? Kwa nini alikuwa anasisitiza sana tuombe karama ya kutafsiri lugha? Lakini sio kutafsiri lugha, lakini pia tunaponena turuhusu utafsiri, kwa sababu Mungu mara nyingi anapenda azungumze na watu wake. Kwa hiyo anatokea mtu ananena kwa lugha, ni lugha Mungu anasema na anataka kusema na watu wake. Kwa hiyo anapotaka kuzungumza na watu wake ananena kwa ile lugha. Kukiwa na mtu ambaye anaweza kutafsiri ile lugha anaitafsiri, lakini pia yule yule ambaye ananena anaweza akaitafsiri, na anaweza akatafsiri wakati huo huo au akaitafsiri. Mfano mimi ninaweza nikawa hapa nanena kwa lugha, yaani wakati naendelea kuhubiri inaweza ikanijia lugha ya Mungu nikanena. Baada ya kuinena ile lugha, hapo hapo kuna kitu kingine ambacho nakipata katika kuhubiri, ninakiongea. Ninapokiongea kuna mtu ambaye atakuja kufungua hii video channel hii. Inaweza ikawa akafungua sahihi, akafungua miaka 5 ijayo akaikuta na akakutana na huu ujumbe. Hivi unajua kwamba Mungu anaweza akazungumza na sasa hivi nilivyo rekodi hii video, akazungumza na mtu atakayekuja kuisikiliza hii video mwaka 2030 kama tutakuwepo. Mwaka 2030 atakuja kuifungua mtu hii video na akapata huo ujumbe ambao Mungu alitaka kumpa, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu ambaye anaweza akazungumza kwa habari ya mwisho mwanzoni. Kwa hiyo ninaweza nikawa ninatoa ujumbe wa mtu ambaye hajazaliwa bado. Hilo nafikiri sijui kama unalielewa. Ninaweza nikazungumza hapa, Mungu akanitumia kusema ujumbe wa mtu ambaye hajazaliwa bado, na akaja sasa siku ambapo anaikutana na hii. Hivi ushawahi kukutokea wewe unaingia online unasikiliza mahubiri ya Kathryn Kuhlman? Sijui kama mnamuelewa, mnamfahamu Kathryn Kuhlman. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ni wa muda mrefu sana, miaka mingi sana, lakini ukasikiliza ujumbe wako, kumbe ni Roho wa Mungu anaongea na wewe sasa hiyo. Kwa nini? Ni ujumbe ulioandaliwa kwa ajili yako miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo Roho Mungu anapenda kusisitiza kwa habari ya kufasiri, kwa sababu tukitafsiri wale watu wanaelewa kile ambacho kinazungumzwa. Lakini pia katika kunena kwa lugha, katika lugha ya Mungu, Mungu anakuwa anazungumza, Mungu anakuwa anasema, Mungu anatuombea, Roho wa Mungu anaomba kwa ajili yetu kwa kuugua kusipokutamkwa. Tunaweza pia kunena kwa lugha ya malaika. Tunaponena kwa lugha ya malaika, tunawapa instruction katika ulimwengu wa roho. Kumbuka sisi tuko katika mwili, sisi ni nafsi, lakini tuko katika roho pia. Kwa hiyo yule roho aliyeko ndani mwako anaweza akatoa instruction kwa malaika. Kumbuka tunapokuwa tunaomba katika roho, ni kwamba anaomba roho na roho yangu ndio tuko pamoja wakati ule. Ndio maana akili inakuwa haina matunda, nafsi inakuwa haina cha unless umeialau, umeikubali. Ndio maana unaambiwa kwamba tunapokuwa katika maombi lazima ukae. Sasa unaposema sasa mimi nataka kuanza kuingia katika maombi, niingie ninene kwa lugha, kaa katika wakati, kaa katika sehemu ambayo ina utulivu, ambayo hautakuwa na distraction ya aina yoyote, ili kwamba ufunge milango yako yote ya nje na ufungue mlango wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kunena, kwa ajili ya kuongea na Mungu, kwa ajili ya kutoa instructions kwa malaika. Kwa wakati mwingine unaongea lugha ya malaika, na wakati mwingine ile lugha ya malaika ukiongea unawapa wale kitu cha kufanya, kwamba sasa hivi nataka kapambane na hiki, kapigane na hiki, kapigane na hiki. Unatoa instruction kwa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie karama hii ya kunena kwa lugha ambayo tunaiona. Karama hii inaonekana kwa mara ya kwanza wakati wa Pentekoste. Ndio mara ya kwanza kabisa karama hii ya kunena kwa lugha inapoonekana pale wanafunzi, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ule wa kwanza na wa pili, walipokuwa wanaanza pale, ndio ilikuwa mara ya kwanza tunaona Karama hii ya Roho Mtakatifu. Na kwa nini tunasema ni ishara ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu? Na ni ishara ya muhimu sana. Najua sana kwamba Mungu anaweza akakutumia sana, Mungu anaweza akakutumia sana, Roho wa Mungu anaweza akawa ndani yako sawa, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinapokujilia, ishara ya muhimu na ya kwanza, na ninaweza kusema ni ishara ya lazima, ni kunena kwa lugha. Kwa sababu tunawaona wanafunzi wa Yesu wakiwa na Yesu muda wote, lakini kuna kipindi Yesu alipaa. Kuna kipindi Yesu baada ya kufa, kabla hajafufuka, waliendelea na kazi. Lakini alipofufuka, Bwana Yesu alipofufuka hakuwatokea ghafla hapo hapo baada tu baada ya kufufuka akaanza kuwatokea. Walikuwa wakiendelea kuifanya kazi ya Mungu. Walikuwa wakiendelea kwa chini chini kuzungumza. Unajua walikuwa wanaogopa kwa maaskari wa Kirumi na nini, walikuwa wanaendelea kuzungumza kwa chini chini, kwa chini chini, wasijulikane kwamba wanazungumza habari za ufalme wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu alivyoajilia, maana Yesu maana waliogopa sasa mwalimu wetu anaondoka, akasema siwaachi hivi hivi mkawa wa yatima namna hii, mkawa peke yenu kivihivi, nitawapa msaidizi, ambaye msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu, sio msaidizi mwingine. Hakuna mtume mwingine ambaye alikuja kwa ajili ya kusaidia watu, ila ni Roho Mtakatifu. Ninawapa huyo Roho wa Mungu, Roho wangu awasaidie, maana yeye yuko mbinguni, hatoweza kuwa na sisi kila mahali, maana yeye alikuwa tayari katika mwili akiwa duniani. Asingeweza kuwa Afrika, Asia, Marekani, ila Roho wake akiwa ndani yetu, huyo ndio atakuwa msaada. Huyo ndio ambaye unakuwa kama uko na unakuwa ni Yesu yuko pamoja na wewe. Roho wa Mungu anapokuwa na wewe, ni Yesu yuko na wewe. Na huyo Roho wa Mungu anakuja kwa wewe kumtamani, kwa wewe kutamani Roho wa Mungu aje juu yako, akubatize. Kubatizwa kwa moto, ubatizwe na huyo Roho Mtakatifu, uzame ndani ya huyo Roho Mtakatifu ili kupata msaada wake. Kwa hiyo ishara ya kwanza na ishara ya muhimu sana ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Na hii ni ishara ya kwako wewe mwenyewe, yaani kujithibitishia wewe mwenyewe. Sisemi kwamba umthibitishe mtu fulani kwamba amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kunena kwa lugha kuna watu wanaiga. Kuna wengine ambao hawaelewi maana ya kunena kwa lugha. Anajua kunena kwa lugha ni lugha ya Kristo, kwa hiyo Wakristo wote tunatakiwa kuzungumza namna hii. Kwa hiyo na yeye anakaa anasikiliza, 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 anaona okay, ri ba ra mo ra ka pa, anaiga. Na mimi ri ma ta a, anaandika. Ri ka ma. Hapana. Ni lugha ambayo Roho Mungu akikujaza inakuja bila wewe kuisema. Yaani inakuja tu. Inakuja tu yenyewe. Kwa wewe kutamani hiyo lugha na kutamani nguvu za Roho Mtakatifu zikujilie. Kwa hiyo unapokuwa umetamani sana nguvu za Roho wa Mungu ndani yako, unapokuwa umetamani hizo nguvu, hii ni karama ya kwanza kabisa kuja ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni karama ya kwanza. Najua kuna watu wengi huwa unajua wengine wanakuwa wanafundisha kwamba sio lazima unene kwa lugha. Wengi anayezungumza hivyo ni kwamba yeye haneni kwa lugha. Kwa hiyo kwa kujitia moyo anakuwa anasema sio lazima. Kwani Roho wa Mungu akiwa na nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu akiwa juu yako lazima uwe na ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha. Lazima ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisemi kwamba Mungu aweze akakutumia kuhubiri Injili, kufanya nini, lakini ishara ya kwanza ni ya kunena kwa lugha, ya nguvu ya Mungu kuwa ndani mwako, Roho wa Mungu kuja juu yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaponena kwa lugha tunakuwa tunazungumza na Mungu. Hebu tuangalie kwenye ile Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14:1. Neno la Mungu linasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho. Naona umuhimu sawa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha ni kwamba wewe unakuwa husemi na watu, unasema na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mahali pako pa siri, unapokuwa katika chumba chako cha siri, so lazima upige makelele sana. Kunena kwa lugha unaweza kukaa kwa taratibu sana, na unaweza ukanena ndani kwa ndani. Yaani hapa unaona nimefunga mdomo na nena kwa lugha. Tuangalie ni kwa nini tunene kwa lugha. Kwa nini tunanena kwa lugha? Kwa nini ni muhimu kutafuta sana kunena kwa lugha? Kwanza ni kwa ajili ya kujenga nafsi yetu, nafsi zetu. Ukiangalia kwenye ile Wakorintho wa kwanza 14:4, ni kujijenga nafsi yetu. Kuna umuhimu wa kujenga nafsi kwa kuwa kutoka kwenye nafsi ndiyo yanatoka yale yote ambayo yanaweza yakatutia unajisi. Na pia shetani huwa anaweza kuiteka nafsi kwa ajili ya kutafuta namna ya wewe kukosana na Mungu ili apate mlango. Sasa nafsi yako inatakiwa ijae moto mara kwa mara. Nafsi yako inatakiwa izungukwe na moto uteketezao mara kwa mara. Na moto huo unazungukwa mara kwa mara kwa kunena kwa lugha. Kwa maana kunena kwa lugha kunazijenga nafsi zetu, kunatujenga sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kunajenga tabia ambazo zinatoka katika nafsi. Ndio maana ni muhimu unenaji wa lugha ya Mungu. Sasa sisemi kunena kwa lugha yoyote, kunena kwa lugha ya Mungu, kwa sababu kama nilivyozungumza hapo mwanzoni, kuna kunena kwa lugha za wanadamu ambayo ni kwa ajili ya ishara ya mtu mwingine au confirmation ya mtu fulani, kujua kwamba kile anachozungumza naye ni Mungu ndio anayezungumza, ni Mungu ndio anayetaka afanye hilo jambo. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza, Mungu anaweza akamtumia kuzungumza kwa lugha yake, wakati yule anayezungumza haijui hiyo lugha. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni lugha ya kawaida tu kama ninayoongea mimi, lakini kuna lugha ya Mungu ambayo shetani mwenyewe haielewi. Watu wengi huwa wanasema sasa, kama shetani haelewi lugha ya Mungu, inakuwaje shetani anahojiana na Mungu? Kuna sehemu nyingi huwa anahojiana na Mungu. Kuna sehemu ambazo shetani ni mshtaki wetu, sio kama tunaelewa. Kuna sehemu ambayo neno la Mungu linasema shetani yeye ni mshtaki wetu, inamaanisha kama ni mshtaki, ina maana huwa wanazungumza na Mungu. Sasa lugha ambayo Mungu atazungumza na shetani ni tofauti na lugha ambayo yeye atazungumza na wewe, kwa sababu mimi siko sawa na malaika. Sio kama tunaelewana. Shetani alikuwa malaika mbinguni, alivyoshushwa chini hakubadilika, ila alikuwa ni malaika, ila tu alikuwa ni malaika ambaye ni malaika ameasi, ni malaika aliyeasi. Sasa watu wengi wanakoga wanamtukuza shetani, wanamuona sijui kama anakuwaga anakaribiana na Mungu. Ni shetani, ni malaika ambaye alikuwa ameasi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza tu akawa na utofauti kwa sababu hata alipokuwa mbinguni yeye alikuwa na ranki ya tofauti. Kwa hiyo hata muonekano wake lazima utakuwa ulikuwa kwa tofauti na wa malaika wengine kwa sababu ya ranki ambayo alikuwa nayo kule mbinguni. Hata malaika navyoona mimi watakuwa hawafanani kutokana na ranki walizonazo. Mikaeli, malaika mkuu, Gabrieli na malaika wengine ambao hatuwajui majina mpaka uwe umefunuliwa, tukiachia wale ambao hawa na wataja ambao kwenye Biblia. Lakini kuna malaika wana majina mbalimbali ambao mimi mwenyewe Sifahamu hayo majina mpaka labda Mungu anifunulie kwamba kuna malaika huyu, malaika huyu, malaika huyu. Nifikie kwenye hiyo level ya kuzijua hizo. Lakini Mungu anapokuwa anazungumza na shetani, anazungumza na lugha yake anayoielewa yeye, ambayo hiyo lugha hata mapepo anaielewa. Kwa hiyo anazungumza na hiyo lugha ambayo yeye shetani anaielewa, lakini lugha ya Mungu shetani haielewi, ambayo lugha ya Mungu ambayo Mungu anaamua kuzungumza na mwanadamu ni lugha ambayo shetani yeye haielewi. Ndiyo, Mungu anaweza akawa ana lugha anaelewana na malaika, lakini akachagua lugha ambayo anaweza akaelewana na wewe. Kwa hiyo mnapokuwa katika conversation na Mungu pale pale hata shetani anakuwa lost. Even demons are lost. Hawajui unaongelea nini. Hawajui huyo Roho Mtakatifu anaongea nini. Wataweza kusogea kweli Roho Mungu anaongea, wanakaa pale wanasogea kweli wanasikiliza. Sasa unaelewa maana ya kunena, umuhimu wa kunena kwa lugha ni nini? Maana unakuwa unazungumza, unakuwa uko katika moto. Ndio maana zinaitwa tongues of fire. Ndio maana inaitwa ndimi za moto. Kwa maana kwamba ni moto. Unapokuwa unazungumza, yale maneno ninatoka ni moto. Kile unachokizungumza ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa hilo. Hilo ndio kitu cha kwanza. Kwa nini tunanena kwa lugha na kwa nini ni muhimu kunena kwa lugha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nikutamani hiyo karama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajenga nafsi zetu. Kwa hiyo unapokuwa ukijenga nafsi yako, ndio pale ambapo sasa hata unaweza kuanza kuyaona mabadiliko katika maisha yako. Unaweza ukaanza kuona mabadiliko katika pengine katika kutumika, utumishi wako utaanza kuona mabadiliko. Ofisini kwako unapoenda kazini utaanza kuona mabadiliko. Maisha yako utaona mabadiliko. Ulikuwa na addiction fulani utaanza kuona inaondoka. Ulikuwa kuna mahali fulani unashindwa kuacha dhambi fulani, utaona unaiacha inaondoka. Kumbuka au sikia hili, unapookoka unaokoka kwa neema, na Mungu anakusaidia kwa neema yake kuacha dhambi. Lakini kuna kitu kinaitwa kifungo. Dhambi inaweza ikaja kuwa kifungo fulani, nyuma yake kuna nguvu ya giza ndio inayosababisha wewe ufanye hiko. Kwa hiyo unapokuwa umefunguliwa na ile nguvu, ukifunguliwa na nguvu ya giza, kile kitu unafanya nini? Unaacha. Kila ambacho ulikuwa unakifanya kabla hujaokoka ambacho ni dhambi, ulikuwa unakielewa kwamba hii ninachokifanya kabisa ni dhambi, lakini unashindwa kuacha. Lakini neema inapokuja, neema ya Mungu inapokujilia, unakuamua kabisa, sasa hivi mimi ninataka kumfuata Kristo. Kile kitu unashangaa automatic, ile una interest tena ya kufanya lile jambo. Lakini inapokuwa sasa ni nguvu iko nyuma ya kile unachokifanya, ambayo ni nguvu ya giza, ni mpaka ile nguvu ile itolewe, iondoke kwako, ufunguliwe, ndio unafanya nini? Unaacha ile dhambi. Sasa unapokuwa ukinena kwa lugha, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu ambayo ndani mwako unanena katikati pale, unaweza unene nguvu ya Mungu, ukanena lugha ya malaika pale pale, unakuta una instruct wale malaika waende wakapambane na ile nguvu ya giza iliyoko nyuma ya kile ambacho unakifanya. Na katikati ya kunena kwa lugha ukafunguliwa, katikati ya kunena kwa lugha ukapona, katikati ya kunena kwa lugha kuna mambo yakatokea katika maisha yako. Ndio maana kuna umuhimu sana wa karama hii ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kunena kwa lugha ni muhimu na kwa sababu ya kulijenga kanisa. Unapokuwa unanena kwa lugha, tunalijenga kanisa, hasa hasa kama kuna mtu ambaye anatafsiri. Wakati mwingine Mungu anazungumza na watu wake, na anapozungumza na watu wake sasa analeta ujumbe fulani kwa ajili ya watu. Ule ujumbe unakuja kwa maneno, kwa kunena kwa lugha ya kimungu. Kwa hiyo tunapokuwa tukinena kwa lugha ya kimungu, pale ndipo sasa tunapata kusikia, na ndio Paulo anasema natamani sana muhutubu, natamani sana mutafsiri vile mnavyonena, natamani muombe sana kutafsiri.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama kuna mtumishi ambaye labda ni mchungaji ambaye yupo katika madhabahu na ana hiyo mind ya kudiscern, anaweza akawaambia waumini wanyamaze kimya. Wakinyamaza kimya, unakuta Roho Mtakatifu ananena. Kuna mtu anatokea huko ananena kwa lugha, mwingine anatafsiri ile lugha. Kwa hiyo watu wote mnapata ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kujenga, kuna namna ambayo wana kanisa linajengwa, hasa akiwepo mtu wa kutabiri. Pia tunaponena kwa lugha tunasema na Mungu kwa siri. Kuna siri ambazo hata wewe mwenyewe huzijui. Kuna mambo yaliyotokea ambayo yanatokea kwenye maisha yako wewe mwenyewe huyajui, yako katika roho sana, yamejificha mno, kibinadamu huwezi kuyajua. Kwa hiyo Mungu, unapokuwa unanena kwa lugha, unanena katika siri. Unakuta Mungu anakuambia kuna adui amejificha kwenye hii eleni yako, lakini kajificha kwa siri. Roho Mtakatifu unapoanza kunena kwa lugha, unanena, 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 unajikuta tu kama ni eleni ulikuwa unaipenda sana, na mara nyingi unakuwa unavipenda sana hivyo vitu, unakuta unapenda sana, unaanza kuchukia, unaweza ukakitupa, unaweza ukakichoma kile kitu, unaweza kwa sababu ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakuwa anaendelea kusema na wewe. Kwa hiyo kuna huo umuhimu pia wa kusema na Mungu. Mungu anakuwa anasema na wewe kwa siri, kwa maana mtu anayenena kwa lugha anasema siri. Nikisema kwa siri, na maana hakuna anayekusikia, jirani yako hakuelewi, wakati mwingine malaika pia hawaelewi, na shetani haelewi, bali ni wewe na Mungu pekee, na wewe pia uelewi, ila ni Mungu anazungumza, ila roho yako inazungumza na Roho wa Mungu mnazungumza. Sijui kama hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo ndio maana kuna maana na kuna umuhimu sana wa kutafuta kunena kwa lugha mpya. Na kunena kwa lugha mpya sio kwa kuiga. Kunena kwa lugha mpya, hiki ni kipawa ambacho unaweza ukakiomba. Vipawa tunaweza tukaomba na Mungu akaangalia, anakupa. Lakini katika kunena kwa lugha, hiyo ni ahadi imetolewa kwenye Mathayo 7:7. Si zaidi sana ukiniomba Roho Mtakatifu, ukanipa, ukaomba Roho wangu. Kwenye ile Luka 11, Luka 11:9 mpaka 13. Hebu tuangalie Luka 11:9 10 mpaka 13. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 11. Luka 11 nitasoma kuanzia mstari wa 11. Maana ni upi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu au wamwombao? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunapomhitaji Roho Mtakatifu tunaomba. Ukirudi nyuma kidogo pale anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa kuomba. Kwa hiyo tunaweza tukaomba, ukamwomba Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, ninaomba uje juu yangu na nguvu zako. Ninakuhitaji kukuona na nguvu zako. Ninakuhitaji kukuexperience na nguvu zako. Utaona mambo yatakayofanyika katika maisha yako. Utaona kile ambacho Mungu anaenda kukifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kusema na Mungu, wa kunena kwa lugha, kwa sababu unakuwa unazungumza na Mungu katika siri. Kwa hiyo leo hii ninakupa hiyo assignment ya kumtafuta, kuomba, ikiwezekana, kama iwe unanena kwa lugha au bado hujaanza kunena kwa lugha. Omba nguvu ya Mungu, kwa sababu wakati wote tunatakiwa kuomba Roho, huyo Roho wa Mungu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna kupunguka kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu kuna wakati tunawekewa mitego mbalimbali, tunawekewa mitego kwenye vyakula, Kwenye vinywaji, tunawekewa mitego kwenye maeneo mbalimbali, ili kwamba tu kupunguza nguvu iliyoko ndani mwako. Yaweza kupunguza nguvu ya maombi, kupunguza kwa kusoma kwako neno la Mungu, kupunguza kujumuika na wengine, kupunguza ibada, kupunguza kuabudu, kupunguza sijui nini nini, vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya rohoni vinaweza vikapunguzwa au vikazimwa, au karama ambazo Mungu amekupa zikazimwa, ukawa wewe umebaki na historia tu ya kwamba 2021 nilifanya hivi, 2022 nilinena sana kwa lugha, 2000. Inatakiwa kile ambacho unaona ulikifanya sasa hivi ukikisema kama ushuhuda ni kwamba unakifanya zaidi kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kuomba nguvu za Roho Mtakatifu zije ndani yako, zije juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini neno la Mungu litakuwa limekubariki sana siku ya leo. Lakini kunena huku kwa lugha ni lazima uwe kwanza umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe umemwamini na umempokea ndani mwako, kwamba leo hii mimi ninaamua, nabadilika, ninatubu dhambi zangu zote ili nimfuate huyu Kristo. Kwa hiyo unapomfuata Kristo, ukimwamini Kristo, inamaanisha kwamba unafuata mapenzi yake na kile anachokisema katika neno lake. Ikiwa siku ya leo unataka kuokoka, sema na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninakiri kwamba wewe ni Mungu, ninakiri ya kwamba wewe ni Kristo, ninakiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na leo hii ninaomba unisamehe. Na leo hii ninaomba unijaze nguvu za Roho wako Mtakatifu. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akuonekanie sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.